Yesu, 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 najitoa ili ufurahi. Yesu, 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 Yesu. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others.
Tupo katika viwanja vya shule ya msingi Boko Timiza, na siku ya leo Mungu Neno ameandaa mengi ya kupendeza. Ni siku ya giving, ni ibada ya utoaji. Kama ambavyo unaweza ukaona katika eneo hili tuko na wazee wasiopungua takriban 200 ambao wote kwa siku ya leo watapata zawadi. Karibu.
Holy Spirit, I know I say I will finish the race. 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 I will finish the race.
Mgeni rasmi jamani anatusalimu namna hiyo.
Holy Spirit.
Hakika inapendeza kweli kweli. Karibu mtendaji.
I know you happy when I bless
Asante. Habarini za jioni wazee wangu. Shikamoni. Awali ya yote nashukuru kwa siku hii ya leo na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia na huu muda. Hata mimi nilikuwa simfahamu Nabii Sanga. Tena ngoja nimwangalie, yani nilikopo nasikia tu yani Nabii Sanga, Nabii Sanga, Nabii Sanga. Bwana nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hili unalolifanya kwa jamii. Nashukuru sana kwa moyo wako wa kujitolea. Unafanya kitu kikubwa. Kwa unabii wako pia unathamini nini cha kufanya kwa jamii, kwa wahitaji maalumu. Mwenyezi Mungu akuzidishie, uendelee kuwa na fikra na maono kama hayo. Na kukaribisha nabii uweze kuendelea na zoezi letu la leo.
First of all,
Awali ya yote
I thank God for giving me opportunity and the favor to be before you
namshukuru Mungu kwa kunipatia fursa hii na kibali cha kuwa pamoja nanyi mahali hapa,
in this place. Shikamoo. Shikamoo wazee wangu. Shikamoo babu zangu na bibi zangu na mama zangu pia shikamooni. Because I don't deserve to stand before you.
kwa sababu sistahili kusimama mbele zenu.
So this is just a favor that God gives me.
Kwa hiyo hichi ni kibali tu ambacho Mungu amenipa na ni upendeleo mkubwa sana.
And it's very privileged. Not because I'm more important more than others.
Si kwa sababu labda mimi ni wa muhimu zaidi kuliko wengine, hapana.
No, God will remain God.
Mungu atabakia kuwa Mungu.
He will choose anyone to be his messenger.
Anaweza mchagua mtu yeyote awe mjumbe wake.
I just come to deliver the message that God gives me.
Nimekuja kuwaletea ujumbe ambao Mungu amenipa, ujumbe wa upendo, kwa sababu sisi sote tunajua Mungu ni pendo
The message of love. Because all of us, we know God is love. And God is not living out of love.
na Mungu haishi nje ya upendo.
We cannot say that we are sons or child of God
Hatuwezi kusema sisi ni wana wa Mungu pasipokuwa na upendo.
without love. So what I've come to deliver today
Kwa hiyo nilichokuja kuwaletea leo ni kile ambacho Mungu amenituma, neno pendo.
is what God sent me. The word love. I love you so much, and God loves you so much.
Ninawapenda sana na Mungu anawapenda sana, na najua mimi pamoja nanyi tumeumbwa na Mungu mwenyewe.
And I know me and you, we are made by God himself. No One is a better than another one.
Hakuna hata mmoja aliye bora kuliko mwingine.
God is not after the one who believes in Muhammad and the one who believes in Christ Jesus.
Mungu amtazami zaidi yule anayemwamini Muhammad au anayemwamini Yesu Kristo.
One thing I know, he said, if you love your neighbor like yourself, yes, you love me.
Kitu kimoja anachokijua, amesema kama unampenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, ndiyo hakika unaye Mungu.
Because if you have God, God is love.
Kwa sababu kama unaye Mungu, Mungu ni pendo.
So if you cannot love, you cannot say you have God.
Kwa hiyo usipopenda huwezi ukasema ninaye Mungu.
The only proof that can make us to know that God is living in us
Uthibitisho pekee wa kututhibitishia Mungu anaishi ndani yetu
is when we love one another, help one another, encourage one another.
ni pale tunapopendana sisi kwa sisi na kusaidiana sisi kwa sisi, kutiana moyo sisi kwa sisi.
So I'm a messenger of God.
Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa Mungu, sitaki nizungumze sana.
I don't talk much. Me and my family,
Mimi pamoja na familia yangu, familia ya nguvu ya Mungu,
Power of God Family Ministry, we are just a messenger of God to come to deliver the gift of life
sisi ni wajumbe tu wa Mungu kuja kuwapatia zawadi ya mchele
for you, our grandfather and our grandmother in Christ.
kwa ajili yenu ninyi babu zetu na bibi zetu.
So this is a message that Christ gave us
Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao Mungu ametupa ili tuwapatie kile ambacho ametubariki nacho.
to give you what he blessed us. And this gift, it is not from man, it's from God himself.
Na zawadi hii haijatokea kwa mtu, inatoka kwa Mungu mwenyewe.
So me, I'm just a messenger.
Kwa hiyo mimi ni mjumbe tu, mimi ni mjumbe tu,
Me, I'm just a messenger. But the one who is giving you this gift, it is Jesus Christ himself.
lakini anayewapa zawadi hii ni Yesu Kristo peke yake.
So it is not me.
Kwa hiyo sio mimi.
Glory belongs to everlasting Father.
Utukufu ni kwa Mungu wa milele.
Let me and you appreciate God who created heaven and earth.
Acha mimi na wewe tumthamini zaidi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Let me and you respect God's love.
Acha mimi na wewe tuheshimu upendo wa Mungu.
Let me and you give him praise and glory for what he's going to do today.
Acha mimi na wewe tumpatie sifa na utukufu kwa kile ambacho anaenda kukifanya leo.
Yes, let us clap our hands to Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Let us clap our hands to God Almighty.
Tumpigie Mungu mkuu makofi yetu.
I have nothing to say more than saying, I love you so much.
Sina cha zaidi cha kusema, zaidi ya kusema ninawapenda sana.
I love you all.
Nawapenda sana.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
Amen.
Amen.
To return it back.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu Bwana. Yesu, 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 najitoa ili ufurahi. Yesu, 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 Yesu.
I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others.
Boko Timiza oye! Temboni oye! Hakika Mungu leo ametupa neema ya chakula wazee, si ndio? Tunahitaji nini tena? Asante. Na kuna wale wazee ambao walikuwa wana neno la shukurani kwa ajili ya mgeni rasmi. Nadhani huu ni wakati wenu, karibuni hapa mbele.
Nimesimama hapa, sijawahi kusimama hata siku moja kwenye hadhara ya watu namna hii. Leo nimemuona Abi Sanga. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia kwa maisha marefu na familia yake yote. Tunamjua anatusaidia sana. Yani Mungu kamjalia moyo wa kusaidia. Sio anatusaidia kwa ajili ana vingi au tajiri, hapana. Ni moyo wake kapenda kutusaidia. Hilo ndio langu. Asante sana.
Ndugu zangu wana Boko Timiza na Boko Temboni, ndugu zangu, hapa duniani tunapita na wengi wamepita tangu kuanza kuumbwa Adamu mpaka sasa. Kuna karne nyingi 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 nyingi, na kuna matajiri mintatie, yani wana uwezo mkubwa, lakini walishindwa hata kumsaidia mtu mmoja.
Nabii Sanga ni kijana mdogo sana kwa umri, lakini Nabii Sanga ni mkubwa sana wa mawazo, wa fikra, namna gani anakaa duniani na mwisho wake utakuwa wapi kutoka duniani na atakwendaje mbinguni. Sisi Waislamu tunasema hivi, ukitoa punje moja, punje moja ukampa mwenzako, awe mzee, awe kilema, awe mtu mzima, awe mjane, Mwenyezi Mungu anakupa mara 10 ya hiyo punja moja. Na wauliza maswali, huo mfuko wenu una punje ngapi? Una punje ngapi? Nabii Sanga ana Ukristo, ana Uislamu, yuko na Mungu. Wewe mimi ni kama mwanangu, lakini nakuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu sina imani ya dini. Atakubariki duniani na mbinguni kwa ujumla wake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema famayamal mithqala dharatin khairan yarau wa mayamal mithqala dharatin khairan yarau. Maana yake ni nini? Ukifanya jambo baya hata kidogo, Mungu atakulipa kwa ubaya wako. Lakini ukifanya jambo zuri hata kwa udogo wake, Mungu atakulipa hapa duniani na atakuongezea hata huko mbinguni. Mbinguni ndio peponi. Pepo inaanza hapa. Basi huyu Mwenyezi Mungu ameshaanza kumnyoshea njia. Nawashukuru sana, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
My dear loved elders,
Wapendwa wazee wangu,
I thank Jesus
ninamshukuru Yesu
for allowing you to accept
kwa kuwaruhusu ninyi kukubali
what he sent us to give you.
kile ambacho ametutuma tuwapatie ninyi.
But even me, I have my own need
Lakini hata mimi pia nina mahitaji yangu kutoka kwenu,
from you because I'm very young.
kwa sababu mimi ni kijana mdogo sana.
I need you more than you need me.
Nawahitaji ninyi zaidi kuliko ninyi mnavyonihitaji mimi.
I need one thing.
Ninahitaji kitu kimoja.
Your prayer for my life.
Maombi yenu kwa ajili ya maisha yangu.
Your prayer for this work.
Maombi yenu kwa ajili ya kazi hii.
So that we can touch many people.
Ili kwamba tuweze kuwagusa watu wengi.
I need your prayer.
Nahitaji maombi yenu.
Please.
Tafadhalini.
Every time when you wake up in the morning,
wakati wowote ambapo mnaamka asubuhi, wapendwa wazee wangu, Mniombee.
my dear elders, pray for me. Because I know when you do a good work,
kwa sababu najua unapoifanya kazi njema,
devil is against it.
Shetani yuko kinyume na kazi hiyo.
Devil is against it.
Shetani yuko kinyume na kazi hiyo.
When you do a good job,
unapofanya kazi nzuri, Shetani yuko kinyume na hiyo kazi.
devil is against it. Please, I'm just a messenger.
Tafadhalini, Mimi ni mjumbe tu.
I need your prayer.
Ninahitaji maombi yenu.
Give me a gift of prayer.
Naombeni mnipe zawadi ya maombi yenu.
Pray for me so that God can keep protecting me.
Niombeeni ili Mungu azidi kunilinda
and to encourage me so that I can keep obeying God.
na kunitia moyo Ili kwamba niendelee kumtii Mungu.
Because what I did here, I obeyed the voice of God.
kwa sababu nilichokifanya hapa, Ni kwamba nimeitii sauti ya Mungu.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
I obeyed the voice of God.
Nimeitii sauti ya Mungu.
That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa.
So one thing I need, is only you to pray for me.
kwa hiyo kitu kimoja ninachohitaji Ni ninyi tu mniombee.
When you pray, don't forget my name.
unaponiombea, Usilisahau jina langu.
When you pray, don't forget the family of Power of God Family Ministry.
unapoomba, Usisahau familia ya nguvu ya Mungu.
When you pray, don't forget the workers of Power of God Family Ministry.
unapoomba, Msiwasahau watendakazi wa POG.
So that you can keep obeying God
ili kwamba tuendelee kumtii Mungu
and I keep coming back to you again and again.
Na kurudi kwenu tena na tena.
Amen.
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 May the Lord protect you.
Bwana awalinde.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu Bwana. Yesu, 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 nitoe ili ufurahi. Yesu, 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 Yesu.
I know you happy when I bless others. I know you
Watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.